Karibu sana, karibu sana mpenzi msikilizaji, natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Ananiitwa Onyango Eric, nimejaa na furaha kukualika katika ibada siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana. Hivi leo ningependa nitambulishe mada kumzuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kumzuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu, ni utatu wa Mungu, ni ile asili ya Mungu, ni ile personality ya Mungu. Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaongea kuhusu Mungu mwenyewe. Kuna zile vitu ambavyo tunafanya ambavyo vinazuia Roho Mtakatifu kutenda kazi kwa maisha yetu. Tunadhibiti uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Yesu akasema Mathayo 10 kwamba tutafanya miujiza. Ametutuma tuponyeshe wagonjwa, ametutuma tufufue wafu, ametutuma tuponeshe watu ambao wako na magonjwa tofauti tofauti, tufukuze mapepo. Lakini wakati huu imekuwa ngumu, maana tunazuia Roho ambaye anawezesha mambo hayo kufanyika. Tukiangalia wakati wa mitume ama wakati wa ile Roho wa Bwana, wakati ambapo alikuja siku ya Pentekote, nini inafanyika mahali pale? Roho wa Bwana alijaa ndani ya hekalu, na maandiko yanatuambia ikakuwa ile wakati unabii ya Joeli ikatendeka. Ningependa pale tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 2, tuende pale 17. Hii inaongea tu kuhusu wakati Roho Mtakatifu wa Bwana alijaa ndani ya watumishi wa Mungu. Maandiko yanatuambia hii ni baada au kujazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa ndimi. Kwa hivyo tukianzia pale 14, wakati watu walikuwa wanashangaa, Biblia inatuambia Peter akainuka, then Peter stood up with other 11 apostles and in a loud voice began to speak to the crowd. Fellow Jews and all you who live in Jerusalem, listen to me and let me tell you what this means. These people are not drunk, as you suppose. It is only 9 o'clock in the morning. Instead, this is what the prophet Joel spoke about. Hii ni unabii ya Joeli. Ukisoma kitabu cha Joeli 2:28 uende pale mpaka 29, utajifunza mambo hayo. Inasema siku ya mwisho. Somo ya mwisho nilikuwa nalo, nilikuwa naongea kuhusu unabii ya siku ya mwisho ambaye mtumishi wa Mungu Paulo alipewa. Sasa tunaashiriwa siku ya mwisho, yale Mungu anatarajia kwa watumishi wa Mungu. Nyakati hizi ambazo tunaishi, ni mambo yapi Mungu anatarajia tufanye kama watumishi wa Mungu? Inasema siku ya mwisho, I will pour out my spirit on everyone. Siku ya mwisho Mungu ataachilia roho wake kwa kila mmoja. Your sons and daughters will proclaim my message. Wanao na binti zao na binti zako watatangaza habari ya Bwana. Na wale wanarika, young men will see vision. Your old men will dream dreams. Even on my servant, both men and women, I will pour my spirit in those days. They will proclaim my message. Watatoa unabii. I will perform miracles in the sky above and wonders on the earth below. There will be blood, fire, and thick smoke. The sun will be darkened, and the moon will turn red as blood before the great and glorious days of the Lord come. Haya ni mambo ambayo inafaa ifanyike. Vijana wetu wanafaa waone maono, lakini wakati huu vijana wamechanganikiwa, hawaoni maono. Wazee wanafaa watoe ndoto, lakini wazee hawaoni ndoto, wanaona skirt, wanaona ndogo ndogo. Ndio maana wanakuwa masponsors, maana hawaoni ndoto. Wajakazi na watumishi watatoa unabii, lakini mbona hawatoi unabii? Mbona hawatoi unabii? Maana tumezuia Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye anatekeleza mambo haya.
Mungu anataka tutende mambo mengi, lakini sisi wenyewe tumemwekea vikwazo. Sisi wenyewe tumezuia Mungu kufanya mambo makuu katika wakati wetu. Wakati wa mitume, siku moja watu 3,000 wanampokea Yesu, watu 5,000 wanampokea Yesu, lakini siku hizi tunafanya crusade, hatupati hata nafsi moja, ama tukipata zaidi ni watatu. Maana tunazuia Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye alikuwa anaokoa watu wakati wa mitume. Hata tunajifunza, hata kitambaa ya mitume ilikuwa inaponyesha watu, mbona siku hizi haitendeki hivyo? Hata kivuli ilikuwa inaponesha watu. Maana tumezuia nguvu za Bwana, tumezuia Roho Mtakatifu wa Mungu kutenda kazi. Najua wengi wanajiuliza, tutazuiaje Mungu sisi binadamu? Ndio, unaweza kuzuia Mungu kukubariki kwa mienendo yako. Unaweza kuzuia Mungu kukuinua kwa dhana yako. Unaweza kuzuia Mungu kupanua mipaka yako kwa ajili ya vile vitu ambavyo unafanya kisiri. Unaweza kuzuia Mungu kukuinua kutoka kiwango hicho ambacho uko kwa ajili ya vile vitu ambavyo unafanya. Chuki ambayo iko ndani yako, hasira, kulipiza kisasi inaweza kuzuia nguvu za Bwana kudhihirika maishani mwako. Na iko kwa maandiko. Tukisoma kitabu cha Wathesalonike, nataka tujifunze kitu. Maandiko yanatufunza kitu. Tukisoma kitabu cha Wathesalonike, waraka wa pili, Paulo anaandikia kanisa ya Wathesalonike. Unajua hizi ni baadhi ya waraka ambaye Paulo aliandika akiwa pale korokoroni kwa ajili ya upendo kwa wandugu wa hiyo kanisa. Akaenda pale awashauri ili waishi maisha mazuri, ili waweze kutenda mambo makuu, ili waweze kuinuliwa, ili waweze kumfikia Bwana. Aliwaandikia waraka. Ndio hii ambayo tunasoma siku ya leo. Tukisoma waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, anawaambia, do not restrain the Holy Spirit. Do not restrain the Holy Spirit. Usimzuie Roho Mtakatifu wa Mungu. Usiweke vikwazo kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Anaambia kanisa wa Thesaloniki. Na mimi pia leo nakwambia kuna mambo utafanya uzuie Mungu kukubariki. Na Roho Mtakatifu, hata maombi ni vyema tusiweke Roho wa Mungu mbali. Wakati tunafanya maombi, tufanye maombi ndani ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini wakati ambapo maombi yako hujamhusisha Roho Mtakatifu wa Bwana, ujue hiyo maombi yako itagonga mwamba. Hakuna maombi itafikia Mungu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukimzuia, useme mimi sitaji Roho Mtakatifu wa Mungu, kanisa yetu haitambui Roho Mtakatifu wa Mungu, ujue bila shaka maombi yako haitajibiwa. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu anajua kusudi ya Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana anajua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu anajua kile ambacho Mungu anaweza kukupa na kile kitu ambacho Mungu atasema akikufai. Unajua si kila kitu ambacho kinakufaa. Kuna mambo ambayo tunayapenda, kuna mambo tunayamezea mate, lakini machoni mwa Mungu anaona haifai. Tukisoma kitabu cha Warumi 8:27, nimearudia lakini vyema tu tuyasome tena. Inatufunza, tuanzie 26. In the same way the Spirit also comes to help us as weak as we are. Sisi ni wadhaifu sana, hatujiwezi, tusijipige kifua. Sisi ni wadhaifu sana. Paulo anaambia kanisa Warumi ni wadhaifu sana.
Na anajijumulisha miongoni mwao. Anasema as weak. In the same way the Spirit also comes to help us as weak as we are. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu anakusaidia. Wakati umemweka kando, ujue hautapata msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Lazima uweke Roho Mtakatifu wa Mungu karibu. Tukiendelea, for we do not know how we ought to pray. Hatujui kuomba. Hatuwezi kujivunia kwamba sisi tunajua kuomba. Kuomba si masaa mengi. Hata Yesu akasema Mathayo 6, hatuwezi kujigamba kwamba sisi ndio tunajua kuomba. Ati sisi tukienda pale Katoloni tunajigamba kwamba sisi ndio waombezi. Hatujui kuomba. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu anatusaidia kuomba. We do not know how to pray. Usijigambe kwamba wewe ndio unajua kuomba. Unapaza sauti ndio kila mtu ajue unajua kuomba. Hatujui kuomba. Inatuambia the Spirit himself plead with God for us in groans, the word we cannot express. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu anatusaidia kwa kuomba kwa matamshi ambayo hatuyaelewi. Unajua kuna mambo ambayo tuyaelewi. Kuna mambo Yohana alionyeshwa akashindwa hata kuiweka katika maneno ya kibinadamu. Kuna mambo hatuyajui. Kuna mambo malaika aliambia Yohana imetosha. Kuna mambo malaika aliambia Danieli imetosha. Kwa hivyo ni vitu vingi hatujui. Lakini Roho Mtakatifu wa Bwana anajua. Nilikuwa nasema kuna mambo hatuyajui. Nafunza kuhusu kumzuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuna wengi wamezuia Roho Mtakatifu wa Mungu kwa ajili ya matendo ambayo inaangazia siku ya leo. Na nikasoma kitabu cha Warumi, tukienda pale 8:26 tunajifunza kwamba hatujui kuomba, si ni wadhaifu sana. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu anatusaidia kwa maombi. Tukiendelea inasema, and God who see in our hearts know what the thoughts of the Spirit is, because the Spirit plead with God on our behalf for his people and in accordance with his will. Roho Mtakatifu wa Bwana anatulilia, anaenda pale, anaambia Bwana, kumbuka huyu jamaa, na Bwana bila shaka anayajibu. Maana Roho Mtakatifu wa Bwana anajua mapenzi ya Mungu. Tumedhibiti Roho Mtakatifu wa Mungu, tumejiweka vikwazo, tumeweka zile milima kuzuia Roho Mtakatifu wa Mungu atubariki. Roho Mtakatifu wa Mungu anataka mtu yoyote, si ati lazima ukuwe pale umetawadhwa, si lazima ukuwe umepakwa mafuta ndio Roho wa Bwana akutumie. Roho anataka kutumia kila mmoja. Roho anataka kutumia kila mtu, kila jinsia. Angali kimo chako. Roho anataka kukutumia vile ulivyo. Na nataka nikuonyeshe, Paulo anasema, unajua watu wamekuwa wanafuata unabii kila mahali. Wakati ukisema mimi ni nabii, unavutia watu wengi sana, maana watu wanataka kujihusisha na manabii. Lakini ukiangalia baada ya Roho Mtakatifu wa Mungu kuja, ambaye anafanya kazi kuu ya kutusaidia Wakristo, hatujafundishwa, hatujaona mahali watu walianza kufuata unabii. Miujiza ndio ilikuwa inafuata watu, maana Roho anataka atumie kila mmoja. Wewe jiachilie kwa Bwana, Roho akutumie. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14, mi hupenda sana hii somo. Biblia inatuambia tuanzie 39. Inatuambia, but if he does not pay attention to this, pay no attention to him. So then, my brothers and sisters, set your eyes on proclaiming God's message. Tuweke mawazo yetu, tuweke moyo wetu kuhubiri habari njema ya Mungu. Hii ndivyo Roho anavyotaka. Wandugu na wadada, tuweke nyoyo zetu kuwahubiri habari ya Mungu. But do not forbid The speaking in strange tongue. Usikataze kuongea kwa ndimi, maana Roho wa Bwana, kuongea kwa ndimi ni kuongea lugha ya kiungu. Kwa hivyo Paulo anaambia wadada na wandugu wasijizuie. Wakati ambapo unajiona mimi ni mama siwezi kufanya lolote, Roho anataka akutumie, anataka akutumie. Usijiekee mipaka, usijiekee mipaka. Anasema ikuwe matamanio ya moyo wako kuongea kwa ndimi. Roho anataka uongee kwa ndimi. Usiseme kwamba mimi sisemagi kama ule mchungaji ndimi. Hapana. Roho anataka akutumie vile ulivyo. Tumesoma kitabu cha Joeli 2:28-29. Mungu anataka kutumia mabinti, Mungu anataka kutumia wanarika, Mungu anataka kutumia vijana, Mungu anataka kutumia wazee, Mungu anataka kutumia wajakazi kwa ajili ya maono, kwa ajili ya unabii. Lakini sisi tumejiweka pale, sisi hatuwezi lolote. Sisi tumeambia Roho Mtakatifu wa Mungu, sisi kwa ajili ya jinsia yetu usitutumie. Unaongoja uelekezwe, lakini Roho anataka kukutumia. Kuna watu wanazuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuna kanisa wanasema wamama wasiongee, wamama wasihubiri, wamama wasiimbe. Hii ni kuna hata wengine ni kanisa madhehebu ya wanaume tupu, maana wanaweka vikwazo Roho Mtakatifu wa Mungu asitumie wamama. Kuna wengine wanasema watoto wasikuje kanisani. Hii ni kuweka vikwazo kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho anataka kutumia mtu yoyote ambaye amejisalimisha. Wakati umemkubali Kristo na Roho akaingia ndani yako, hiyo umempea idhini ya kukutumia. Nataka ujue tu kama we ni mama. Karibu sana, karibu sana. Nilikuwa nafunza kuhusu kumdhibiti ama kuzuia Roho Mtakatifu wa Mungu, na tukajifunza kwamba Roho anataka afanye kazi kwa maisha ya watumishi wa Mungu, lakini watumishi wa Mungu wenyewe ndio wanamzuia kufanya kazi katika maisha yao. Nikasema kuna wengine wanazuia Roho Mtakatifu wa Mungu kwa ajili ya mambo ya jinsia. Kuna wengine wanamzuia Roho Mtakatifu wa Mungu kwa ajili ya ukabila. Wanasema kabila fulani haiwezi kutoa mchungaji, kabila fulani haiwezi kutoa mtume, kabila fulani hawafai kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo hii ni kuzuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe. Kuna wengine wanasema yule mtu ambaye ako na pesa ndiye anafaa hubiri. Maana wanasema hekima mwenye ya maskini haitambuliwi. Kitabu cha nafikiria ni Mhubiri. Kwa hivyo kuna wengine wameshikilia pale. Kwa hivyo waezi kusikia neno, maana inatoka kwa ule mtu ambaye ni maskini. Kuna wengine wanasema huyu tajiri atatuambia nini? Roho Mtakatifu wa Mungu hana mipaka. Anataka kutumia mtu yoyote kwa jamii. Tukisoma kitabu cha Galatia 3:27, maandiko yanasema you are baptized into the union with Christ. Now you are clothed. So speak with the life of Christ himself. Wakati umemkubali Yesu, ameingia ndani yako, wewe na Yesu nyinyi kitu kimoja. Maisha yako ni maisha ya Yesu mwenyewe, anaongoza maisha yako. So 28, so there is no difference between Jews and Gentiles. Anasema hakuna utofauti kati ya Muyahudi na watu wa mataifa, kati ya watu ambao watumwa na watu ambao wako huru, kati ya wanaume na wanawake. Sisi wote ni watu moja ndani ya ushirika na Kristo. 29 inasema, for if we belong to Christ, then you are descendant of Abraham, You receive what God has promised. Ahadi za Mungu hazichagui jinsia. Hivyo ndivyo Roho anataka. Hakuna utofauti kati ya ule mtu ambaye amefungwa na ule mtu ambaye ako huru. Nilienda pale siku ingine kutembea pale jela ya pale viwandani. Nikaona watu wanaabudu Mungu sana. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu ako pale ndani ya jela pia. Roho Mtakatifu wa Mungu ako pale pia shuleni. Roho Mtakatifu wa Mungu ako pale Afrika, ako pale Uchina, ako pale katika nchi ya Wahindi. Nimeona wachungaji wengi wanatoka maeneo ile, maana Roho Mtakatifu wa Mungu hana mipaka. Hata juzi kuna watu walienda Pakistan, wanapeleka habari njema na wakapata mapokezi mzuri sana, maana Roho Mtakatifu wa Mungu hana mipaka. Roho Mtakatifu wa Mungu alipeleka Filipo Samaria, maana Roho Mtakatifu wa Mungu hana mipaka. Hawezi kusema hii injili tu ni ya Wayahudi. Roho wa Mungu anatamba kutamba. Ni vyema sana usidhibiti Roho Mtakatifu wa Mungu. Atuseme kanisa yetu wa mama wa ubirigi, wa mama hawana usemi. Hii unadhibiti Roho Mtakatifu wa Mungu. Pengine huyu mama ako na uwezo, ako na unabii ndani yake. Ye ako na wito ya mtume, ako na wito ya kuhubiri, lakini we pale kwa ajili ya zile kanuni za kanisa lenu unazuia mwanamke kuhubiri. Kuna hata vijana wanatumiwa na wanabadilisha maisha ya watu, maana Roho hana mipaka. Roho anataka atambe. Roho anataka abadilishe maisha ya watu. Roho anataka abariki familia. Lakini tumesema lazima mtu akuwe pale na white collar ndiye atuambie kitu. Tunapoteza mwelekeo. Tunapoteza mwelekeo. Sisi wote ndani ya Yesu ni kitu kimoja. Ni vyema sana ujue, wakati wa Naaman, Roho wa Mungu, kulikuwa manabii mahali pale, lakini Roho akaendea yule mjakazi akampa habari njema. Huyu mjakazi alisaidia Naaman, akamwambia pale Israeli kuna nabii ambaye atakusaidia. Lakini ingekuwa Naaman anadharau huyo msichana, angesaidika. Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza hata kutumia mawe. Roho Mtakatifu wa Mungu anatumia hata viumbe. Roho Mtakatifu wa Mungu alitumia hata punda kusema. Na we pale unazuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunazuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio maana kanisa inadidimia, inakosa nguvu. Maana Roho anataka kufanya kazi. Roho anataka kubadilisha maisha ya watu, lakini watu wenyewe ndio wameweka vikwazo. Vikwazo ya kibibilia, ya kibinadamu. Mafunzo, tukisoma kitabu cha Marko 7:7, kuna mafunzo ya kibinadamu na kuna mafunzo ya Mungu. Mafunzo ya Mungu inapotosha, inasaidia, lakini mafunzo ya kibinadamu inapotosha. Ni mafunzo ambaye inapoteza watu, na hizi ndivyo zinatangazwa hapa. Ukisoma kitabu cha Marko 7:7 inasema it is no use for them to worship me, haina manufaa kwao kuniabudu, maana wanafundisha mafunzo ya kibinadamu, because they teach human rules as though they were God's laws. Nimeona kanisa fulani wanafukuza watu, kama una sadaka enda nyumbani, nimekubariki. Baki unajiuliza, wewe umetumwa ualike watu ama wafukuze? Yesu mwenyewe anasema wale walinikujia niliwapokea, lakini wewe unaenda pale unafukuza watu. Kazi yako ni kuhubiri. Hubiri. Biblia inasema umepewa bure, patiana bure. Wafundishe neno la Bwana, wajengeke, wainuliwe. Wakati unaambia watu, kwa hivyo kanisa tabaki wale ambao wako na pesa, maana unazuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Naye kuna mtu Mungu amemtuma mahali pale, uweze kumkuza ili akuwe nabii wa maana, akuwe nabii wa nguvu.
Lakini juu ya pesa umeweka vikwazo. Roho wa Bwana anatumika hata kwa ule mtu ambaye hajakomaa kiroho. Si ati ule mtu ambaye ako pale amekomaa kiroho ndio unakuwa unampea nafasi kila wakati. Kuna mtu pale Mungu anataka kumuinua, lakini juu umemfinyilia chini, Roho wa Bwana pia ananyamaza. Unasema ati huyu ndio peke yake muimbaji, au wengine hawawezi kuimba. Akiwa mgonjwa hakuna kuimba hiyo siku. Ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu atumie watu. Kama mtu ako na hiyo maono, mwambie njoo mbele, mwekelee mkono, Roho aingie ndani yake, utaona maajabu sana. Vibao ambazo zilikuwa naimbwa kwa Biblia zilikuwa naimbwa na watunzi wazuri. Nyimbo za Musa. Musa hakuwa mwimbaji, kwanza alikuwa ni mtu ambaye anang'ang'ana kuimba, lakini wimbo wa Musa inaimbwa pale mbinguni. Elizabeth akaimba pale, Maria akaimba pale, watumishi wa Mungu wengi, hata Yesu mwenyewe aliimba. Baada ile kushiriki meza la Bwana, wakaenda pale wakakuwa na pambio. Lakini we pale unasema mimi siimbagi, maana kanisani mwenu umeambiwa kama huwezi kuimba hii note usijaribu. Wamezuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:40 inasema kila kitu ifanyiwe na mpangilio, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu akikuwa ndani yenu, mpangilio inakuja moja kwa moja. Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani yenu, mnatenda mambo makubwa. Nimesema si lazima. Kuna wakati mitume wako wamemkubali Paulo, maana hao walikuwa wanazuia Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini Roho mwenyewe, tazama yale mambo ambayo alitenda ndani ya Paulo. Mpaka Paulo aliwazidi wale mitume ambao walikula na Yesu, wale ambao aliwaosha miguu, Paulo aliwazidi. Na walikuwa pale wanamzuia, na wajui Roho wa Bwana ndani ya Paulo ataleta mageuzi gani katika mambo ya Mungu. Mara nyingi tunazuia Roho Mtakatifu wa Mungu, wakamkataza, ikabidi hata kumkubali ilikuwa tatizo sana. Kumkataa Roho wa Mungu, kumzuia Roho wa Mungu inaleta tatizo kwa jamii. Wacha Roho afanye kazi, wacha Roho akubadilishe. Angalia Sauli. Sauli hakuwa nabii, lakini Roho wa Bwana akamwezesha kutoa unabii. Anatoa unabii pamoja na manabii ambao ni magwiji. Ule jamaa hata hajui kutoa unabii, lakini Roho alimuingia akatoa unabii. Roho wa Mungu anaweza kukufanyia mambo makuu. Usimzuie Roho Mtakatifu wa Bwana. Anafanya mtu ambaye si mhubiri aweze kuhubiri na watu waokoke. Anafanya mtu ambaye si muimbaji, kibao chake kinabariki watu, maana Roho wa Bwana hahitaji mipaka. Tuache kuwekea Roho Mtakatifu wa Bwana mipaka. Roho wa Bwana anatumika kwa matajiri pia. Kuna watu kwanza hapa Kenya, mtu wakati ambapo amebarikiwa, alikuwa mtu wa kanisa, anatoka pale anaenda pale, unapata sana anafungua mabaa. Viongozi wetu wengi wao tunawajua walikuwa na msingi ya kanisa, lakini hivi sasa ukihesabu kama wengi wako na mabaa, wamemwacha Mungu, na ni Roho wa Bwana aliwainua wakamwachilia. Wanasahau Mungu pia anatumika kwa matajiri. Ibrahimu alikuwa tajiri mno, mpaka hataki apewe mali. Nani anaweza kukataa mali? Ibrahimu alikataa, maana alikuwa amebarikiwa sana. Roho wa Bwana anaweza kukufanya upate mali. Watu wa Biblia anaweza kukutajia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Jeremaya walinunua shamba. Roho wa Bwana anakuwezesha ununue shamba. Lakini we pale umepata tu pesa kidogo, unamtoka Mungu, unamsahau Mungu, unamcha, unaenda pale unamwasi Mungu. Badala wakati huo ndio umche Mungu zaidi. Unaona Roho wa Bwana ni watu wa maskini, watu ambao hawana kitu ndio wanatafuta Mungu, watu ambao ni maskini ndio wanalialia kwa Mungu. Wewe uko na kila kitu unahitaji. Roho wa Bwana anatumika hata kwa matajiri. Usitumie uwezo wako ama hali yako ya kifedha kumwasi Mungu. Wacha nikuambie, Kuna nabii mtume wa Yesu alikuwa anaitwa Mathayo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru, mtu ambaye ako na pesa zaidi, lakini Roho wa Bwana alimtumia. Hakusema kama ule ambaye alikuwa ako katika ile duka aseme mimi na wadhifa wangu sitaki mambo ya Mungu. Alikubali. Roho wa Bwana anatumika, na tukaona akafanya mambo mengi sana. Roho wa Bwana anatumika hata kwa watu maskini. Kuna watu wanasema mimi sina ya kutoa, kwa hivyo Roho hawezi kunitumia, siwezi kwenda kufanya kazi ya Mungu. Karibu sana, karibu sana, natumai uko sawa. Tunaendelea na somo ambayo tulikuwa nalo. Tunaongelea kuhusu kumdhibiti Roho Mtakatifu wa Mungu, kumzuia Roho Mtakatifu wa Mungu kutenda kazi katika maisha yako. Na tukaongea kuhusu kuna watu ambao wanamdhibiti Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kutazama jinsia. Unasema watu hawafai, hii jinsia haifai kumtumikia Bwana, hawafai kuimba, hawafai kuwa viongozi, hawafai kuwa wachungaji. Wengine wanasema pengine hii umri. Mungu anaita mtu yoyote. Angalia Samueli. Roho Mtakatifu wa Mungu alitumia Samueli kupeleka ujumbe kwa Eli. Eli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kuhani, mtu ambaye anajua mambo haya, lakini Roho anatumia kijana. Kuna pia kijana nabii ambaye alitumika kupeleka ujumbe mahali. Hakukuwa na uzoefu, lakini Roho alimtumia. Roho pia anataka atumie mtu yoyote. Usikuwe pale tunaangalia watu kulingana na masomo yao. Tunajua watu kama manabii wa mitume wa Yesu, wengi wao masomo yao ilikuwa ndogo sana. Walikuwa si watu wasomi, lakini Roho akachagua watu, Roho akawatumia. Yeye pia Roho atakutumia. Haijalishi kiwango chako cha masomo, si lazima ukuwe na shahada ndio Roho akutumie. Unajua kuna zile nchi, mataifa mengine yanasema lazima ukuwe na shahada theolojia ndio Mungu akutumie. Hii ni kuzuia Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kimsingi ya masomo. Roho anataka kutumie kwa njia ajabu sana. Tazama wale wachungaji ambao wamebobea, wengi wao masomo yao ya kitheolojia si ati watu wamesoma sana, lakini Roho anateremka na anawabariki. Mtu kama Yohana Mbatizaji ni mtu ambaye alikuwa anavaa tu ngozi ya wanyama, lakini Yesu mwenyewe anakiri hakuna nabii ambaye amemzidi Yohana Mbatizaji. Tunajifunza nini? Roho anakutumia kwa hali ambayo uko nalo. Usidhibiti Roho Mtakatifu wa Mungu. Nikasema kwamba Roho atambui uraia. Roho atambui asili yako. Roho anatumia mzungu, Roho anatumia muhindi, Roho anatumia mkalasinga, Roho anatumia hata Mjamaika, Roho anatumia hata Mfilipino, Roho anatumika hata kwa Waarabu. Tunajifunza, angalia mtu kama Cornelius. Petero akajaribu kuzuia Cornelius kwa msingi Roho hawezi kutumika kwa yule mtu ambaye anapuuza neno la Bwana. Yule mtu ambaye anadharau neno la Bwana asahau kutumika na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hawezi kuona uzuri kwa ile kitu ambacho unadharau, kitu ambacho hauoni umuhimu wake, au idhamini, hautapata manufaa. Vile vile pia wakati ambapo hautambui Roho Mtakatifu wa Bwana, hautaona nguvu za Bwana. Wakati ambapo utakataa nguvu za Bwana, ujue kwamba utaishi maisha ya kilio. Ni vyema ufanye uamuzi siku ya leo, utambue Roho wa Bwana. Cha mwisho, kitabu cha Wathesalonike 2:5, waraka wa pili sura ya 5 mstari ukiwa ni ule wa 21. Maandiko yanasema ya 20, do not despise inspired messages. Put all things to the test. Keep what is good and avoid every kind of evil. Hii ndiyo itakusaidia kutumika na Roho Mtakatifu wa Bwana. Heshimu neno la Bwana. Heshimu Roho wa Bwana. Heshimu Roho wa Bwana. Heshimu Injili. Si kila roho uikubali, lazima yote uyapime.
Fanya kilicho bora na uepuke maovu. Ukifanya hivi, bila shaka Roho atakutumia. Utaona nguvu za Bwana, utaona utavuka mipaka wakati ambapo utafanya uamuzi ya kutodhibiti Roho Mtakatifu wa Bwana. Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya funzo ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kutufunza Bwana jinsi ya kutenda kulingana na mapenzi yako. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuwezeshe kufuata mafunzo, kuishi maisha yanayokupendeza, kutuwezesha